Chabobo. Chabobo. Chabobo.
Wewe bwana nini, ondoka bwana.
Nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe Chabobo.
Nimesema ondoka, ondoka nyumbani kwangu.
Naomba unisamehe Chabobo.
Ina maana bado ni mzima? Mimi nikajua ameshakufa. Ni yeye kweli au?
Heshima yako mwenye mtukufu wa kijiji hiki cha ujamaa.
Asante sana mwana Imaya wa kijiji hiki cha ujamaa.
Mtukufu mwenye, mimi nina hoja ya kuongea na wewe.
Unaweza kuzungumza.
Kutokana na hizi sheria zilizotokea hapa kijijini petu, kiukweli hazipo sawa. Naomba utubadilishie.
Wewe ni nani na nani amekupa mamlaka ya kupinga sheria zangu? Kama nilivyosema, haitakuja kutokea mtu kuja kupinga sheria zangu na kutengua kuoga tarehe 30 hadi tarehe 30 ijayo. Ikionekana mtu anaoga katikati ya mwezi, hayo ni matumizi mabaya ya maji kama nilivyosema. Sasa kwa sababu wewe ni mtu mwenye kupinga na unataka kukataa kanuni ambazo mimi nimezipanga, unastahili kupewa adhabu. Kijana, niwekee pale juani mpaka kuzama kwa jua ndo atatolewa. Sitaki kupinga pinga mimi sheria zangu.
Heshima yako mtukufu mwenye wa kijiji hiki cha ujamaa.
Asante. Asante sana mtabiri. Karibu sana. Karibu tukae.
Asante. Vipi mwenye wangu? Mbona yule mkubwa yuko pale juani, umemweka pale juani imekuwaje?
Yule bi mkubwa katika watu ambaye wanapinga sheria na kanuni nilizoziweka katika kijiji, akiwemo na yule bi mkubwa. Sasa nimempa kiadhabu kidogodogo, kwa maana hata wakiwa pale jua mpaka kuzama, ndipo nitakapomruhusu kijana wangu hamtoe.
Lakini mwenye wangu hujui kama wanakosea? Wewe ukiwa ni mwenye.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwanza mazingira yule baba yule ni bi mkubwa, unaona? Ndio, wewe ni mwenye, lakini sasa inabidi uangalie vipi umri wake. Unamweka juani pale. Je, wana kijiji wakikuona utaleta picha gani? Hauwezi kuona kama utasababisha kuchukia wana kijiji.
Mtabiri, unataka kupinga sasa sheria zangu.
Hana.
Sasa hacha kama ilivyo.
Lakini kumbuka kama na mimi ni mtabiri wako. Hilo nalijua. Naomba yule mtu umtoe. Sio vema vile. Utasababisha wanakijiji wakuchukie. Wewe ukiwa ni mtu mkubwa na ukiwa mwenye. Au maana mwenye waifahamu.
Na ndio maana nikapewa mamlaka ya kuwa mwenye, kwa sababu kila utaratibu unaohitajika kwenye umwenye ninaufahamu. Sasa naona mtabiri unataka kupinga pinga tu sheria zangu, unataka kuweka mikakati yako sasa.
Hana.
Sawa. Kwa sababu uliyezungumza ni mtu ambaye una heshima zako na nakuheshimu kwa kiasi kikubwa, basi nitamruhusu aende nyumbani, lakini ikija kujirudia tena sitomsikiliza mtu. Kijana, hebu nitolee hiyo. Bi mkubwa, kutokana na makosa uliyofanya leo, sitaki ajirudie tena, na ikija kujirudia nitakupa adhabu kali sana, tofauti na ile ambayo nimekupa. Haya, kwenda nyumbani, changanya miguu, mwisho jua likakuakia.
Asante, asante.
Niambie mtabiri wangu, ulikuwa na hoja gani?
Nilipita tu nitaka kusalimia chifu wangu. Kwani nimefanya vibaya?
Ah, hujafanya vibaya. Hivyo ndivyo ilivyo, na ungwana kusalimiana na kutembeleana.
Na mimi unisamehe kwa hili kwa sababu kidogo ubinadamu ulinishinda kidogo.
Basi sawa.
Haya, haya. Mwenye wangu. Naona wacha.
Bi mkubwa, kwa hatua hii iliyofikia sasa inatosha. Na tutaendelea kuwa hivi mpaka lini? Kumbe huyu mwenye alivyosema tukitaka kuongeza familia tuende kwake akatupangia utaratibu wa kuongeza familia. Kumbe sio utaratibu, bali ni mchezo mchafu anataka kuufanya.
Kwa nini unazungumza hivyo Chabobo?
Gaza alienda kwa mwenye ili akapewa utaratibu wa kuongeza familia. Alivyofika pale, mwenye alimwambia anatakiwa ampeleke mke wake akae ndani ya wiki moja, eti akidai anataka kupanga utaratibu wa kuongeza familia. Huwezi amini bi mkubwa, kilichotokea, Gaza alimpeleka mke wake, lakini mwenye akataka kumbaka mke wa nani? Mke wa Gaza. Sasa kwa kitendo hichi alichokifanya mwenye, wewe unafikiri atakifanya kwa mke wa Gaza tu? Si atafanya kijiji kizima? Bi mkubwa, mimi hizi sheria nimezichoka, na usiku wa leo nitafanya kitu kibaya sana kwa ajili yake.
Unataka kulifanya tukio gani Chabobo?
Kwenda tu nyumbani kwake, nikikuta walinzi naua, na yeye akitoka napiga panga ili mchezo uishe.
Hawafanyi hivyo. Ukifanya hivyo utapelekea kuukimbia mji wako Chabobo. Ipo njia ya kufanya.
Njia gani bi mkubwa?
Hebu subiri hapa.
Haya.
Angalia.
Nimeona mkubwa.
Unaona huu mtungi huu? Yaani unabidi ukauchukue. Ukiuchukua huu mtungi, habari zake zote zimeisha.
Unapotaka kuuchukua ule mtungi, hakikisha usiufunue.
Aha. Sawa. Nitafanya hivyo.
Ah. Mtabiri, naona umetulia nyumbani kwako.
Heshima yako mtukufu mwenye wa kijiji hiki.
Asante. Asante sana mtabiri.
Naona leo umenitembelea.
Ni kweli. Ni kweli nimekutembelea.
Basi karibu tuzungumze.
Asante. Haya.
Sasa mtukufu mwenye wangu, unajua unanishangaza sana. Ni lipi hasa limekuleta mpaka umetoka nyumbani kwako kuja mpaka hapa nyumbani pangu?
Mtabiri, nisikutishe. Kama ulivyotoa maagizo kwamba mimi nikiwa kama mwenye na ni mkubwa katika hiki kijiji cha ujamaa, haistahili niwe na askari mmoja. Sasa nimeongeza jembe lingine hili.
Huyu naona naona kweli hili ni jembe la hapa hapa kijijini hili.
Ni hapa hapa kijijini
Lakini mwaminifu
kabisa.
Sasa
Mbali na hili, nina jambo lingine la kuzungumza na wewe ambalo ni binafsi kwa upande wangu. Naona mambo yangu yanaenda tofauti, sielewi kabisa. Sasa kutokana na mwenendo ninayouona, nikasema ngoja nimfuate mtabiri. Najua una njia mbadala ya kunisaidia ili haya mambo yaende sawa. Sasa nakuachia majukumu.
Wala usiwe na hofu.
Ndio.
Mtukufu mwenye wangu. Hilo nitalimaliza na nina uwezo nalo kulimaliza.
Basi sawa.
Nitakusaidia kabisa. Sasa mwenye wangu, twende kwanza huko nyuma kidogo. Hapa si unajua hapa na walinzi, sio sehemu nzuri ya kuongea mimi na wewe.
Basi sawa.
Mtukufu mwenye, na kukabidhi chupa. Mambo yako yote ulioleta, uliongea, ulionieleza yako kwenye chupa hii. Ila hii chupa hii ina masharti magumu.
Ndio.
Kwanza haitakiwi uguse chini, na hii chupa utaenda kuizika makaburini, kwenye kaburi la mtu aina yote, ila we mkubwa.
Ndio.
Na alafu unapoenda kule makaburini, hakikisha hii chupa kuanzia leo isiguse chini ya ardhi. Kugusa kwake chini ya ardhi ni siku hiyo ambayo utafukua pale, utafukua kaburini, utazika moja kwa moja unaizika, na wewe unapotoka pale usigeuke nyuma, moja kwa moja, afu utaona mambo yako na utakuwa utaniambia. Amen.
Nimekuelewa mtukufu mtabiri.